Nikukaribisha tena katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani katika siku ya leo lina kichwa kinachosema nani kiongozi wa safari ya maisha yako? Nani ni kiongozi wa safari ya maisha yako? Ni swali muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu. Unapokosa kujua nani kiongozi wa maisha yako, uwe na uhakika unakwenda kuharibu maisha yako, na sio rahisi kufika pale ambapo Mungu amekukusudia wewe ufike. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, mwalimu wetu atatufundisha na kutuongoza. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi. Amen. Somo letu lina swali: nani ni kiongozi wa safari ya maisha yako? Ni swali muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu. Jibu lake ni rahisi sana. Kiongozi wa safari ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Unapotambua kwamba wewe ndio kiongozi wa safari ya maisha yako, inakubadilisha sana katika kufikiri kwako, kwa sababu safari ya maisha yako inategemea sana unavyofikiri. Sasa unapojua tu kwamba wewe ndio kiongozi wa safari ya maisha yako, inaondoa ile tabia ndani yako ya kulalamika au kunung'unika unapokutana na ugumu wowote katika safari, itaondoka. Maana ndani yako utajua kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa safari hii kuna kutegemea wewe uliye kiongozi wa hiyo safari. Kwa hiyo siku zote hautakuwa mtu wa kulalamika, bali utakuwa ni mtu wa kufikiri namna ya kuvuka katika changamoto zozote utazokutana kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza na mstari wa 26, Biblia inatukumbusha maneno ya Mungu yanasema hivi: kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Hiyo ndiyo yaliyokuwa mawazo ya Mungu, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Mungu amekupa mamlaka ya kutawala mazingira yanayokuzunguka. Mungu amekupa hiyo mamlaka. Unaposhindwa kuelewa kwamba umepewa mamlaka ya kutawala vitu vyote vilivyo juu ya uso wa nchi, unaposhindwa kutambua kwamba umepewa mamlaka ya kutawala mazingira yanayokuzunguka, hivyo vitu vyote kwako vitakuwa kizuizi cha safari ya maisha yako. Kwa hiyo kutambua kwamba unayo mamlaka na kwamba wewe ndio kiongozi wa maisha yako ni muhimu sana, ili ufike mahali pale ambapo Mungu amekukusudia wewe ufike. Sasa tutakwenda kuangalia mambo matatu ambayo unatakiwa uyatambue kama kiongozi wa safari ya maisha yako. Ni mambo ya msingi sana. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu, hali unayoiona katika maisha yako itabaki hivyo hivyo mpaka utakapokusudia kuibadilisha. Hali unayoiona katika safari ya maisha yako itabaki hivyo hivyo mpaka pale wewe hapo utapokusudia kuibadili. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 22 ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo hali unayoiona katika afya yako, hali unayoiona katika biashara, hali unayoiona katika ndoa, hali unayoiona kwa watoto wako, kama wewe ni kijana, hali unayoiona katika ujana wako, kama wewe ni binti, hali unayoiona katika ubinti wako itabaki hivyo hivyo, au inaweza kuwa mbaya zaidi mpaka pale wewe hapo utapokusudia kuibadili. Usije ukasahau hii kanuni, ni ya muhimu sana. Unapokusudia jambo au neno ndani yako, siku zote utaweka malengo kwamba hii hali naiona sitaki, hii hali naiona nataka mabadiliko. Ndani yako utaanza kuweka malengo ya kuhakikisha hayo mabadiliko yanatokea. Itaanza kuumbika ndani yako. Ukishaanza kukusudia tu namna hiyo, na ndicho kitu Mungu anachotafuta, maana anasema nawe utakusudia neno. Yaani ukishakusudia tu, Mungu anakuwa tayari kukusaidia. Kwa hiyo ndani yako utaanza kujengeka wimbo wa mabadiliko, na huo wimbo hakuna mtu au kitu kinachoweza kuuzima usitimie, maana Mungu ataufuatilia. Kwa kila mahali utakapokwenda, wimbo utaendelea kuimba ndani yako, kukukumbusha, kukuhimiza hicho kitu lazima kitokee. Kumbuka, Mungu anakusubiri wewe ukusudie, uweke malengo. Ukishaweka tu yale malengo, Mungu anayaboresha kwa kukupa hekima wewe, maarifa na ujasiri, ili uweze kuyasimamia kama Mungu apendavyo. Jambo la pili la kuzingatia kama kiongozi wa safari ya maisha yako, usikubali kupoteza uelekeo wa safari ya maisha yako. Usikubali kupoteza uelekeo wa safari ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza na mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Sasa hii ni safari ya wana wa Israeli. Musa amekwisha kufa. Mungu anamkumbusha Yoshua kwa habari ya safari.
na anampa majukumu ya kuendelea na safari. Ili usipoteze uelekeo katika safari ya maisha yako, lazima ufahamu wewe unaelekea wapi. Unajua, kama haujui unakoelekea, huwezi kufika unakotaka kuelekea. Usije ukasahau. Kwa hiyo swala la kujua mimi naelekea wapi ni la muhimu sana. Yoshua alikuwa anatambua wapi anaelekea. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anafanya ni kumkumbusha na kumuhimiza kwa habari ya safari. Hivyo wewe hapo lazima ujue unakoelekea. Unataka ndoa yako ifikie wapi au iwe na sura ipi? Lazima ujue kile unachotaka kitokee. Wewe watoto wako unataka wawe na sura gani kesho? Wawe na aina gani ya maisha? Lazima ujue kile unachotaka. Huo ndo uelekeo. Yaani unajua kabisa nini unataka. Kama we ni kijana wa kiume, lazima ujue, maana kama wewe ndio kiongozi wa safari ya maisha yako. Unataka maisha yako ya kesho yaweje? Binti, unataka maisha yako yaweje? Lazima uwe na uelekeo wa maisha yako, na ndicho kitu ambacho Mungu anasubiri uone kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Angalia hicho, tembea katika hicho, usipoteze uelekeo. Ukishaanza kuangalia kule unakoelekea, furaha yako siku zote itakuwa ni kufika kule unakoelekea, na Mungu atakufurahia na Mungu atakufanikisha. Na kwa sababu una uelekeo, hakuna kitu cha kukuzuia usifike, kwa sababu furaha yako ni kuona unatimiza ndoto ulizokuwa nazo. Jambo la tatu la kufahamu kama kiongozi, vikwazo katika safari ya maisha yako vipo. Vikwazo au vizuizi katika safari ya maisha vipo. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 3 na mstari wa 1, Biblia inasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote wa ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Ukiusoma kwa utulivu huu mlango wa 3 mstari wa 1 na kuendelea, utakuja kugundua kabisa kwamba hivi vizuizi viliwekwa na Mungu, na Mungu aliviweka hivi vizuizi kwa ajili ya kuwasaidia Israeli wapate kufanikiwa sana kwenye safari yao ambayo Mungu alikuwa amewakusudia. Hivyo katika safari yako wewe, vikwazo na vizuizi lazima utambue vipo, na ukumbuke kwamba machoni pa Mungu Vikwazo ni kitu kizuri sana, kwani kinakusaidia wewe katika hiyo safari kumjua Mungu katika viwango vingine. Kumjua Mungu katika viwango vingine. Mungu aliruhusu vikwazo au vizuizi viwepo katika safari ya taifa la Israeli. Halikadhalika hata kwenye maisha yako Mungu anaruhusu vikwazo na vizuizi kwenye safari ya maisha yako. Hivyo katika safari ya maisha yako unapokutana na vikwazo au vizuizi, usije ukaviangalia kwa kuvichukia au ukakwazika, bali kumbuka kila wakati ni kitu kizuri ambacho kinakuimarisha kwenye safari ya maisha yako. Kwa hiyo unapokutana na dharau au kuonewa au kukataliwa au kuchekwa au kusemwa vibaya, isikufanye upoteze uelekeo wa safari ya maisha yako. Isikukatishe tamaa ya kushindwa kukusudia jambo katika safari ya maisha yako, bali ufurahi ukitambua kuwa Mungu yuko pamoja na wewe kukufanikisha, kukustawisha siku zote. Na watu wengi kwa sababu ya kutokujua kwamba vikwazo machoni pa Mungu ni kitu kizuri, wamejikuta wakiingia katika mtego wa kulalamika na kunung'unika, na wengine safari zilishia hapo. Wako ambao walikwamishwa kwa sababu walipata mimba wakiwa shuleni, safari yao ikaishia hapo kwa sababu walionewa. Usikubali vikwazo vikawa kizuizi. Haviko kizuizi. Badilika unavyoangalia. Jambo lolote ambalo unaliona kama gumu, sio gumu. Mungu amekufanya kuwa kiongozi wa maisha yako. Tambua hivyo. Na umepewa mamlaka ndani yako ya kuvuka katika jambo lolote unaliona. Umezaliwa katika familia ya kimaskini, furahia kwa kuwa kuwa katika familia ya kimaskini sio kizuizi cha kufika safari yako. Mungu anakusubiri ukusudie jambo. Mungu anakusubiri uwe na uelekeo, utafika. Hakuna jambo kwa Mungu lisilowezekana. Badilika unavyoangalia mambo na utaona Mungu akikuvusha na kukufanikisha. Mungu akutunze na Mungu akukumbatie, ili hiki ambacho Mungu anaendelea kusema na maisha yako kikafanyike baraka na kukuvusha kwenye hatua unayopitia. Mungu akubariki sana. Amen.